Habari kubwa ni siku ya leo ambapo utapigwa mchezo wa Young Africans dhidi AS FAR Rabat nchini Morocco, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa tano, mechi ambayo itakwenda kuamua hatima. Je, ni Young Africans watakuwa na nafasi ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika au ni AS FAR Rabat? Mechi ikitamatika kwa sare, Young Africans wana nafasi nzuri zaidi, lakini Young Africans wakimaliza kwa ushindi mchezo wa leo watakuwa wamejiwekea mazingira ya moja kwa moja kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Lakini yote kwa yote yatategemea kikosi gani mwalimu Pedro Goncalves ataingia nacho. Tunafahamu ubora mkubwa alionao Young Africans hivi sasa kuja kucheza mechi hizi za kimataifa. Tunafahamu ubora mkubwa walionao Young Africans wanapocheza Uarabuni dhidi ya Mwarabu yoyote, lakini tunafahamu ya kwamba mchezo wa leo Young Africans wana advantage kubwa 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 sana, kwa maana kwamba AS FAR Rabat wanakwenda kuwakosa mashabiki wao kiwanjani, mechi ambayo itapigwa bila mashabiki. Lakini ukitazama wakati wa press, Mwalimu Pedro alizungumza na akaweka wazi kwamba hajafurahishwa na mchezo kukosa mashabiki, kwa sababu football ni mchezo ambao unahitaji mashabiki zaidi, kana kwamba waliwahitaji mashabiki ambao wangekuwa wanatoa sapoti kubwa zaidi kwa upande wa AS FAR Rabat, lakini the same pia wasingekosekana mashabiki ambao wangeiunga mkono. Twende tukatazame moja kwa moja kikosi ambacho kitaingia dimbani siku ya leo cha Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Kama kawaida kwenye milingoti mitatu yupo goalkeeper nambari 1 Afrika Mashariki, goalkeeper bora kabisa Djigui Diarra ataanza kwenye kikosi cha Young Africans kama ilivyo kawaida. Tumezungumza kwa njia ya simu na mwalimu Pedro Goncalves akatuambia ya kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mchezo bora kwa Young Africans na mchezo wa kumbukumbu ndiyo aliyotupitisha kwenye lineup ambayo itaanza siku ya leo. Djigui Diarra upande wa kulia yuko Iza Patrick Mwenda na upande wa kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Tunakumbuka mchezo uliopita alianza Chadrack Boka lakini hakuwa katika performance bora. So siku ya leo mwalimu amechagua kuondoka na Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika upande wa fullback ya kushoto. Hawa mafullback wote leo wana kazi ya kucheza kama ma wingback, kana kwamba Chadrack Boka na Mohamed Hussein, Patrick Mwenda wote watakuwa wakipandisha timu juu. Mwalimu atacheza na walinzi watatu: Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca, walinzi watatu wa katikati. Ina maana kwamba mwalimu mfumo wa leo anacheza na 3-5-2, walinzi watatu ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza katika position hiyo na viungo watano ambao watakuwa Maxi Mpia Nzengeli, Mohamed Damaro Camara, Pacome Zouzoua Peodoh katika eneo la pembeni, Maxi Mpia Nzengeli tushamtaja, Allan Okello, huku juu pale akisimama Depo Aurelio. Hawa watakuwa wanakwenda kutengeneza first 11 solid ya Young Africans. Hawa watakwenda kuipa Young Africans dakika 45 bora kweli kweli dhidi ya AS FAR Rabat. Tukitazama mchezo kiufundi, AS FAR Rabat wamekuwa na kiwango bora sana katika miaka ya hivi karibuni, kwa maana kwamba wao wamekuwa wakicheza hadi hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, japo Young Africans pia katika misimu ya hivi karibuni wamekuwa imara zaidi, na msimu huu wanaitafuta robo fainali kwa mara nyingine tena. Kumbuka msimu ulioisha waliondolewa kwa figisu, waliwahi kutolewa pia kwa figisu dhidi ya Mamelodi Sundowns baada ya kukataliwa kwa bao la Stefan Aziz Ki, lakini hawajawahi kukata tamaa, wanahitaji kuweka rekodi zao bora. Ukitazama kikosi ambacho kinaanza Diarra, kina Mwenda, kina Shabalala, kina Bacca, kina Job, kina Mwamnyeto, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Dep, kina Pacome Zouzoua, kina Allan Okello. Yes, unaiona kabisa kwamba namna gani Young Africans watakuwa wanaanza mashambulizi. Wanaanza nyuma na walinzi watatu, Bacca, Job, Mwamnyeto. Katika eneo la viungo yuko Damaro, Maxi, Pacome, Allan Okello, huku mafullback wa pembeni wa Young Africans Patrick Mwenda Israel, Mohamed Hussein Shabalala wakipandisha timu juu, wanakwenda kuongeza idadi kubwa ya namba ya washambuliaji wa Young Africans katika eneo la mwisho. Linakuwa lina Maxi, linakuwa lina Pacome, linakuwa lina Dep, linakuwa lina Allan Okello. Ina maana kwamba wakati Yanga wanajilinda wanakuwa wana wachezaji watano. Wakati wanajilinda wanakuwa na wachezaji watano, walinzi watatu wa katikati Ambao wanapanua kushoto kulia, afu wanabaki moja katikati na wale mafurubeki wa kawaida, idadi ya wachezaji watano. Lakini wanapokwenda kushambulia hawa mafurubeki Iza Patrick Mwenda Shabalala wanapanda juu, wanaongezeka pia, wanakuwa na idadi ya wachezaji zaidi ya tano mpaka sita katika eneo la mwisho la kushambulia. Wakati huu katika eneo la kiungo kuna wachezaji wawili ambao wanabaki kuongeza nguvu inapotokea transition kwenye counter attack, wawasaidie walinzi. Lakini kwenye ujenzi wa mashambulizi Young Africans wanawaruhusu sasa Mwenda Shabalala kupanda juu ili wakati wanaanza mashambulizi Djigui Diarra anakuwa kwenye idadi ya wachezaji watatu wa nyuma. Djigui Diarra, Bacca, Job na Mwamnyeto wanatengeneza wachezaji wanne ambao wanaanza mashambulizi ili kuhakikisha kwamba kwenye ku build up team kuwa kuna idadi nzuri na inamba nzuri, ikitokea mistake yoyote wanawahi kuicover. That's why mwalimu ameingia na wachezaji wote watatu walinzi wa katikati, Bacca, Job, Mwamnyeto kwenye kujenga mashambulizi. Diarra anaongezeka, wanakuwa na wachezaji wanne katika eneo la mwisho. Katika eneo la katikati viungo anakuwa yuko Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua anaingia ndani, ana cut in pia Allan Okello, wanakwenda kuongeza namba wachezaji watano katika eneo la katikati. The same way kule pembeni sasa kwenye flanks ya Maxi Mpia Nzengeli na kwenye flanks Allan Okello anapita Iza Patrick Mwenda kushoto, anapita Mohamed Hussein, wanaotengeneza idadi kubwa ya kikosi ambacho kitakwenda kuwa imara katika kila maeneo. Na hivi ndivyo ambavyo mwalimu anahitaji kufanya katika game ya leo ili kuweza kuona namna gani timu inaweza kupata matokeo. And so far Young Africans siku ya leo wana nafasi nzuri kwa sababu wanatengeneza nafasi wakiwa ugenini, wanafunga pia wakiwa ugenini. Si mchezo wao wa kwanza watacheza under pressure, ni mchezo ambao unakuwa ni kama fainali, lakini nafasi hiyo wanayo. Wamewahi kucheza mchezo wa fainali halisi ya kombe la shirikisho barani Afrika ugenini na wakashinda, lakini haukuwa mchezo wao wa kwanza kucheza Uarabuni na wakashinda. Wamecheza michezo mingi wameshinda. So leo ninaamini kwa aina ya mchezo ambao wanakwenda kucheza, kwa mahitaji ya mchezo ambao wanakwenda kucheza kwa timu zote mbili, tunajua FAR Rabat leo hawatahitaji kupoteza, lakini pia the same way Young Africans hawatahitaji kupoteza mchezo wa leo. Mechi inapigwa majira saa 2 usiku kwa saa za nchini Morocco, lakini kwa Tanzania ni majira ya saa 4 usiku wa Tanzania. Naamini kabisa kwamba dua, sala, maombi ya Watanzania yako moja kwa moja na wapinzani wa Young Africans siku ya leo, wakitaka Yanga wafanye vizuri na wapinzani wafanye vibaya. Kumbuka huu utakuwa ni mchezo ambao utaliwakilisha taifa, utaisogeza Tanzania kimataifa zaidi, na baadhi ya timu zingine ikiwa leo itakuwa katika viwanja vyao zikitafuta alama tatu za kujiweka katika mazingira mazuri. Tuandikie maoni yako, ungetamani kuona kikosi cha Young Africans siku ya leo kinaanza vipi?